Habari zenu watazamaji wa Senior Dave TV and Senior Dave supporters, natumai muko salama. Huyu akiwa ni kijana yenu ambaye mnampenda sana, anaitwa Senior Dave. Nimeweza kutembelea familia moja, nipo hapa jiani natembelea familia moja iko upande wa Thika. Ni familia ambayo imekuwa ikiumia sana, wamekuwa wakiteseka kitu ya kukura. Nasikia walikula mara ya mwisho ikiwa ni mnamo wa last week, na mimi nikasikia kilio chao, nikasema ni poa niweze kufika pale. Inasemekana ni familia ya kapo ambao ni bwana na bibi, ambaye bwana aliweza kupata ajali akapigwa na wakora akaharibiwa uso vibaya sana, na ikakuwa amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana kutoka 2014. Na mimi nikasema kwa sababu yeye ndiye alikuwa breadwinner, saa hii yule mtu amebaki ni mama, ni yeye anasomesha watoto, na imefika pahali amekosa kazi. Na vile niliweza kupokea ujumbe kutoka kwa Apostle Joshua ambaye aliweza kunieleza kuhusu hiyo familia, nikasema ni poa niweze kufika huko, niweze nione kama kuna vile tunaweza tukafanya ndio tuweze tuwasaidie. Saa hii mkiniona niko jiani naenda pahali ambapo sipafahamu vizuri, lakini nafuata lokesheni ya Google ambayo najua itanipeleka moja kwa moja mpaka kwa hiyo familia. Wacha tufike hapo tuweze kujua na tuweze kuona hiyo familia, na ndio tuweze kuwasikiza, tujue shida iko wapi na tunaweza tukawasaidiaje. Na sisi najua nyinyi wote ni watu wa Senior Dave Foundation, najua tutashikilia hiyo familia na itasimama tena. Mkiniona hivi nilikuwa nimepotea kidogo, lakini niko karibu kufika. Wacha tuweze tukafika hapo, kwa sababu hiyo familia ni watu wanateseka, na tunafaa Senior Dave Foundation tuingilie hapo hapo tuweze kuwaokoa, na kwa sababu Mungu atatuwezesha na tutapata hiyo energy, najua tutaweza kusaidika. Niliambiwa nikifika hapa Pentagon, Pentagon iko upande gani? That is Thika Pentagon. Nisimame hapo na niweze kupiga simu. Hivyo ndo nitafanya. Na kwa sababu Apostle hakuweza kufika hii maeneo, aliweza kunitumia namba ya huyo mama na nikaweza kumpigia simu nikitarajia ataweza kupatikana na kutokea. Nikiwa nimekaa dakika nukta kidogo tu, niliweza kumpata mama ambaye aliweza kutokea kwa ploti, na pale ndipo tuliweza kwenda kupatana na yeye. Anaweza kuwa ni huyo, si ndio? Si ndio? I think ni yeye. Ni wewe tumeongea kwa simu? Oh, sawa, asante. Ma'am, kwa namna gani?
Nzuri sana. Hatuko sawa.
Thank you so much. Hamko sawa?
Tuko sawa.
Okay. Naitwa David. Yes.
Mi naitwa Elizabeth.
Naitwa Elizabeth. Okay. Thank you so much kwa kutembea huku kwako. Yeah, niambie.
Haya, karibu.
Nimeweza kupewa namba na Apostle na akaniambia niweze kukuja hapa nikutembele. And thank you. Nimeweza kufika.
Asante, nimeshukuru.
Thank you so much. So umesema tuingie.
Tuingie.
Asante.
Hapa ndio nyumba.
Oh, hapa ndio nyumbani. Okay.
Karibuni.
Asante sana. Habari?
Mzuri sana.
Yes. Uko namna gani?
Niko mzima lakini kiasi si sana.
Asante sana.
Ndio. Yes.
Okay. Thank you so much. Ma'am, you can sit down. Mimi nikae wapi? Nikae tu hapa.
Kaa hapa.
Okay. Thank you. Yes, ma'am. Nimefurahi sana kufika hapa kwenu.
Nimeshukuru.
Nashukuru sana. Nikiwa nimefika hapa nasikia niko na raha moyoni. Yes.
Tujuane kwanza, naitwa David ama Senior Dave. Pia ningetaka tuweze kujuana na nyinyi.
Mm.
Yeah.
Mimi naitwa Elizabeth Atieno, mzaliwa wa Kisumu, lakini hapa ndio makao.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Athena.
Athena Thika.
Mm.
Okay. Na yeye mzee
Mi Benard Ochieng,
naitwa Benard Ochieng.
Akiko. Sasa Akiko ndio mzee, hiyo ndio najulikana nayo sana.
Okay. Okay.
Ndio
Thank you so much.
mzaliwa Kisumu. Ndio,
Oh, umetoka Kisumu.
ndio.
Asante sana, nimefanya vizuri kufika hapa.
Okay,
Naona mko salama. Although nimesikia mam amesema pale hamuko sawa.
ndio. Yes,
So nikasema ni poa niweze kujua kwa nini hamuko sawa.
ndio,
Nafanya vizuri.
Asanteni sana.
Mm.
Asanteni sana.
Mm.
Yeah. Apostle aliweza kunipigia simu na akaniambia mnapitia maisha ngumu.
Mm.
ndio,
Ndio,
Ndio maana nimeweza kufika hapa niweze kujua kwa nini ikafika hapo, na ndio tujue jinsi tunaweza tukasaidiana,
ndio,
ndio,
kwa sababu aliniambia pia mmekaa siku kama mbili hamjaweza kukula, tujue kama ni ukweli.
ni ukweli,
ndio.
ni ukweli. Mm.
Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli kabisa.
Mm.
Hata hii nyumba iko na watoto walikosa hata kubeba kitu ya kukula, walienda tu shule bila chochote, na juu ni juu ya kukosa.
Okay.
Mm.
Naomba unieleze kuhusu maisha yako tafadhali, mkiwa na mzee ndio tuweze kuelewa.
Mm. Okay, shida imetokea wakati mzee aligonjeka, ndio imesababisha hizi shida zote. Alipokutana na watu kule stage akapigwa, walikuwa wananichapa, akaingia kunisaidia, harakati ya kunisaidia wakamgonga vibaya sana, na tukuwa tunajua kama italeta hii shida kubwa. Sasa ilifika wakati mzee aligonjeka zaidi, hawezi fanya kazi, akafukuzwa kazi. Mali analala unapata ameanguka chini, anaconvulse hata mara tatu kwa siku. Nikaanza kuenda hosi, nilienda Lions wakaniprefer Kenyatta, nikaenda Kikuyu wakaniprefer Kenyatta, nikaenda Aga Khan wakaniprefer Kenyatta. The more nilikuwa nafanya hizo vitu, nilikuwa nafanya kazi, lakini ilifika sasa wakati pesa nilikuwa nayo kidogo, mzee nilitumia hizo pesa zangu zote kwake. Picha nilipiga ya MRI, nikapiga ya macho peke yake, nikapiga ya body yote.
MRI.
Hizo zote zilikuwa zina cost pesa. Na mzee unamuona hapa hana wazazi. Mimi ni mke wake, alinioa nikiwa naishi na my dad hapa Thika, but ana wazazi, yeye ni mtoto yatima. Sasa nimemshikilia tu, ni kama ni babu langu. Nimepitia changamoto kubwa sana. Mimi mkiniona hapa niko na mtoto alimaliza shule, pesa zilibaki shuleni, hawezi pewa certificate, alipata C-. Niko na kijana pale Broadway, mtoto huwa anakaa hapa kwa nyumba na ni talented na mpira sana, ni talented na mpira sana, mpigaji mpira, lakini sasa mtoto anakosa hata school fees hiyo, anakanga wiki, anarudi tu, anaenda akifukuzwa. Niko na watoto wengine pia watatu pia wako na hiyo shida, wanapitia changamoto na hali hiyo hiyo inapitia sababu ya huyu mzee. Mimi huwa nafikiria mpaka nasikia nifanye nini. Kuna wakati nilipata kijana kama ameshika kamba nataka kujinyonga, nikamwambia hapana, usifanye hivyo hivyo. Alifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tumetupiwa vitu nje kule chini, tukaenda kwa nyumba ingine, tulikuwa tumeweka matandiko ndio tunaweka kwa mlango na blanketi. Na nasema ukweli wa Mungu, hakukuwa na chochote pale. Hapa kukuwa na choo, hakukuwa na maji. Watoto wangu walikuwa kama chokora.
Nimepitia changamoto kubwa. Mimi hata nikiongea na nyinyi hapa, kama mnaweza kunisaidia, naomba usaidizi kutoka kwenyu. Siko sawa, siwezi enda kazi mbali, huyu anaanguka anguka na anakojoa mpaka kwa malazi venye unamuona hapa. Hashiki kitu, unaweza muona saa hii mnaongea na yeye, after 5 minutes ukimwongelesha huwa anatupa network, hayuko sawa. Sasa naomba tu kwa ishara, wale wananiona ama wale naongea nao, mnisaidie, naomba usaidizi kutoka kwenyu. Hii nyumba mnaona hapa hakuna chakula, watoto wanashindanga na maji moto, saa zingine sina chochote, niko tu hivyo. Mimi huwa saa zingine nafikiria vibaya, nafikiria hata kujinyonga, nafikiria nitoe maisha yangu kwa dunia, nafikiria nitoke na watoto wangu wote. Naomba tu kwa imani. Nilipokutana na Apostle alilia machozi akaniambia, kuna mtu nitakupea, kuone kama atakusaidia. Hii ugonjwa imekuwa sasa, mimi nimekuwa adui, hakuna mtu ananikaribia. Wanaona tu mtu, wakiona huyu wanaona tukienda pale na huyu hana chochote, atasaidia nini? Na hana wazazi, ako tu hivyo wenye unamuona. Watoto pia nahangaika nao town, nahangaika nao town. Juzi nilipata msichana kama anaokota vitu pale anakula, mtoto mdogo wa miaka 6. Nikamwambia mtoto asifanye hivyo. Sasa mimi mnisaidie upande wa matibabu yake. Kenyatta ilijaribu wakasema wawezi, nafsi imetoka kwa macho imeshikana na kichwa, damu imeganda, walisema imekuwa complicated. Labda watu wa nje ama mwenye ataona aende ufanyie upasuaji nje, wawezi. Walisema wa macho ni kando, wa kichwa ni kando. Nimewezwa, sina chochote pale. Naomba tu kwa hayo.
Pole sana mama, ni kweli unayapitia. Na nataka nikwambie Mungu yuko.
Ndio.
Usiwahi ukakata imani na usiwahi ona kama umeachiliwa. Mungu anakupenda na yeye anajua ni kwa nini na ni lini atakuja kuwasaidia.
Ndio.
Na najua siku moja haya yote unapitia mama yatakuwa testimony. Utakuwa unayaeleza ukitoa kama ushuhuda.
Hata hii nyumba niko na mwaka mzima sijalipa. Sikuwa nataka kuambia, lakini wacha niseme tu kweli. Hii nyumba unaona hapa niko na mwaka mzima na ina stima na inanyesha. Hii nyumba inanyesha, naona mnaona hizo mashimo huko kunanyesha, haiko sawa.
Inaonyeshanga
Inanyesha mpaka mahali watoto wanalala. Si ati ni nyumba mzuri, hata nimekaa hapa na raha.
Lakini sababu
Kuna wakati saa zingine ilinyeshewa vitabu mpaka watoto hata walikosa kwenda shule, sababu inanyesha kila mahali. Hata mkiona hii nyumba hapa, so mnaona haina stima, haina.
mwenye anazisimamia anatuelewa, ananielewa. Huwa hata yeye ndiye ananiokota huku.
oh, ukianguka.
Ndio. Kuna saa nikibaki na mtoto hapa, mtoto anaenda namuita babu, babu, dadi ameanguka. Sasa mi nashtukia nimekuwa surrounded na watu wa plot. Sasa nimekuwa surrounded na watu, kushtukia hivi nashtukia kama tayari nimeuma ulimi na nimejiwet. Sasa sijielewi. Sasa akili inakuja baadaye. Sasa hii ndio problem ninayo kubwa sana, na siwezi tembea kwenda mbali, manake kazi ilienda ikanicost nikafukuzwa. Sasa vile nilifukuzwa kazi, sasa boss wangu akakataa, sasa yeye hawezi nilipa. Nilijaribu niwezalo, nilienda mpaka kwa ofisi ya county commissioner.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kazi yenye nilikuwa nafanya kwa kampuni ya kumill soya.
Soya.
Ndio. Sasa hapo ndio penye nilikuwa nafanya. Ndio. Sasa hapo Wakati niliwezwa sasa, ilibidi niende nione county commissioner, sababu labor officer walienda wakakaa na boss wangu vile sasa nisilipwe. Sasa unajua familia wanaumia, so nilienda nikaambia county commissioner chenye imefika sasa, familia yangu haitataabika town kama mtu mwenye yako, kama boss wangu sasa hawezi nilipa. Chenye imefika sasa, mtakuja niokota huko kwa eneo yako huko kwa DC hapa, mtaniokota kama nimekufa. Hiyo ndio chenye nilimwambia. Sasa kaniuliza nitakusaidiaje? Nikamwambia unajua sasa we ni mkubwa upande security, lakini ule mwingine ni mkubwa upande wa wafanyikazi, lakini penye imefika nina watoto wenye anaumia sasa huko, na kuna watu wa estate hawasikii vizuri, wameamua sasa chenye iko sasa, mimi nitavamia hapa na vijana wa Gen Z rika, watoto wangu wenye wanataabika huku. Sasa saa hiyo polisi ya wananga break, siku hiyo ndio utasikia nimeuawa, na sasa nitakuwa nimeuawa, utaona kwa TV kwako, na wakati utakuwa umeona kwa TV kwako, saa hiyo ndio utajua kumbe these people have killed an innocent person, na saa hiyo wao watafikiria wameua criminals, na mimi si criminal, nadai haki yangu. Sasa saa hiyo wakati niliambia DC, alichomoka mbio akaenda mpaka kwa ofisi ya labor officer. Vile alienda kwa labor officer hakumpata. Unajua saa hiyo alikimbia kama anajificha nisimuone. Wakati alienda kwa labor officer akakuta maofisa wa hapo wakaongea nao. Wakati aliongea nao, mimi nikaitwa, nikastukia secretary wa DC ananiita, kaniita, "Bwana Benard, Bwana Benard." Sasa usingizi ilikuwa imenipeleka kidogo hapo kwa ofisi. Kaniambia bwana county commissioner amesema hebu enda kwa ofisi ya labor huko utamkuta huko. Nilikimbia kuenda nikakuta akiwa na hao maofisa wa huko, walishaongea, lakini vile walishaongea nikasikia akiwaambia siku ile labor officer atakuja apate kuitwa. Sasa saa hiyo kumbe alikuwa ameongelesha mpaka boss wangu wa kwamba my terminal benefits ziletwe kule kwa ofisi. Sasa hapo nilikaa nikidai mpaka haikuwezekana. Labor officer mwenye alikuwapo by then alikuwa rafiki wa boss wangu. Sasa hapo ndio mimi nilienda nika uwezo nayo. Alafu wakati nilijaribu kumpigia simu mwenyewe, aliniambia jaribu ofisi ingine kubwa kuliko hiyo, lakini kama ni hapo, hiyo ni kidogo hapo penye umeenda. Sasa boss wangu ananiambia. Sasa mimi pia nilimjibu nikamwambia sawa sawa, sheria jui mkuu ama mdogo, nitaenda tu, kitu iko ni kwamba bora nipate haki. Sasa niliwachana naye sababu tu unakuta labor officer anaambia bibi yangu, unajua sasa mimi hakuwa anashughulika na mimi sana, anaambia bibi yangu kuja tarehe 25 siku ya Christmas. Tangu lini ofisi ya serikali ikafanya kazi tarehe hiyo? Nikauliza bibi, huyu mtu anakudanganya, hata kama sasa naona mimi naruka akili, lakini since when mpaka ofisi ya serikali inafanya tarehe 25 hata koti ifanyi, lakini anakuambia ukuje, ataleta pesa zangu huko.
So haukulipwa
Sikulipwa totally,
hata nini,
Hakupewa chochote.
nothing.
Manake mimi nilikuwa nafuatilia sasa, ajua hawezi enda pale kila mara. Hakupewa chochote.
na alikuwa na
Walikuwa wanafaa kumpea pesa kama ngapi? Ama alikuwa amefanyia kampuni
Walikuwa wamefanya negotiate huko kikampuni. Alikuwa anajua ameserve hiyo kampuni for 6 years. Sasa walikuwa wamefanya negotiate ati anafaa huyu Olebovisa alikuwa anasema pay 20 25,000 na yeye alikuwa anasema juu hiyo miaka zote ameserve anafaa apewe pesa mzuri, sio pesa Lebovisa anasema. Sasa ikawa tu ilikuwa imeenda hivyo hadi wa leo,
na
Lebo ofisa alifanya calculation ya pesa ya leave, sikuenda leave totally.
kapotea hivyo.
Sasa alisema leave ya 6 years, hii inafaa nilipwe hata kama iwe ni nini, hiyo nilipwe. Sasa hiyo ndio sasa alikuwa anazungukia hivi, ndio.
usijali dadi. Nasikianga wakisema ile kitu yote ilikuwa na nzige, ilikuliwa na nzige. Mungu ako njiani kuwarudishia
Ndio, ndio,
mara mia kwa mia.
ndio.
So usijali, na pia naweza kuambia usikae past sana.
Ndio.
Kuna kesho na Mungu ako hapa juu yenu.
Ni kweli.
Mami, nimesikia uko na watoto kadhaa.
Kuna watoto kadhaa
Wanalala wapi?
hapa tu. Mkubwa ndiye alienda Mombasa kazi ya nyumba, lakini nimepigiwa simu leo asubuhi na mwenye nafuata yeye, mwenye ninakwambia alimaliza form 4 alikuwa anasoma Garrison. Pesa yake, pesa ilibaki ya kupewa certificate. Yeye aliwacha
Garrison iko pande gani?
Makongeni.
Pande ya kwenda rute ya kwenda Ukambani, pande ya landless kule,
Kwani Makongo, unapita tu Makongeni kidogo hapo Landless hapo.
ndio.
Sasa yeye ndiye amenipigia akaniambia, "Mom, Sharon anahangaika huko, Sharon hayuko sawa, Sharon analala njaa, Sharon ako na shida kubwa sana. Juu kuna jamaa alimchukua ati anataka kukaa na yeye. Ikawa ni huyu jamaa ni kama amemwachilia huko. Hayuko sawa." Alinipigia leo leo asubuhi. Na sasa hata huyo pia anahangaikanga tu, hayuko yeye ametoka huyo msichana. Yeye pia ni kuenda naenda tu hivyo. Hata yeye aliniambia, "Mama, nikipata hata kazi nje kwa wazungu, hata kama ni ya nyumba, mama, mimi niko ready kwa kwenda nisaidie my dad." Jua watoto wangu ndo walikuwa nakuta kama baba yao ameanguka, wananisaidia, wananisupport, wananitia moyo. Unaona? Wananitia moyo, mama, usijali. Usijali. Huyu ni dadi yetu, hatutakuacha. Wakifanya hata kibarua kwa mtu saa zingine unaona wanasimamia baba yao dawa kama sina. Lakini kwa sasa hivi unaona sasa hao sasa wako vizuri. Kijana nimekuambia ni talented, yeye ako Broadway. After huyo kijana niko na vijana wawili na kasichana hapa nyuma. Kasichana ndio kitinda mimba 6 years na huyo mwingine 9 years na huyo mwingine 10 years. Huyo ako Broadway ako na 16. Okay, msichana yeye alimaliza, alisoma mbio mbio, ako na 20 saa hii. Tangu atoke form 4 ako na hii ni mwaka yake ya tatu.
Okay. Na sasa watoto wenye umebaki na wao hapa ni wangapi?
Watoto nimebaki hao ni huyo msichana, huyo mkubwa tu ndiye yuko, yeye ndiye ako Mombasa. Mwenye niko nao ni huyo msichana mwenye nakuambia wa Garrison, yeye anakuja kuja, hata kama naendanga anakuja kuja, na kijana mwenye ako Broadway, na sasa hao wawili watano.
Wenye sasa wako huku. Wanalala hapa?
Wenye wako wenye wanalala hapa sasa,
Wanalala wapi mami?
wanalala hapa.
Hii meza ndio sasa wanasimamisha, sijui imekuta blanketi ndio hiyo.
Hii.
Hiyo ndio sasa unakuta sasa mmoja analala hapo, ndio huu mwingine sasa anatumianga hii blanketi sasa.
Mmoja analalanga hapo, wengine wanalala hapa.
Hii blanketi.
Hii yenye unaona imefunikwa hapo.
So na nyinyi mnalala wapi?
Sisi tunalala hii nyumba ni two rooms
Na
Oh, kuna room nyingine na huko.
kadogo, ni kadogo sana, unaweza angalia tu.
kadogo yani, ndio
Na muko na kitanda?
kitanda.
Hawa wana tumefanya ku nini tu, lakini haiko sawa.
Mami, ni poa tuone everything kwa sababu hiyo ndio itatusaidia.
Okay.
Nimeona unasema kuna room. Room iko wapi?
Room ingia hapa, inua tu hiyo curtain usiogope, ndio hiyo.
Kadogo.
Oh.
So unaona hata sanduku hakuna penye
So wanalala hapa.
Kasichana kanalala hapo.
Nyinyi mnalala hapa sasa.
Wacha tu wenye amesema iko sawa.
Vitu mingi ziliharibika wakati tulichukua vitu.
Sorry.
Ndio. Sasa ndio unaona vitu mingi kama manguo chini. Ndio.
Okay.
Ndio.
No problem. Wacha tuseme Mungu ako hapa
Okay.
na atawasaidia.
Ndio.
Mami,
Ndio.
hebu tuambie ungetaka tukusaidiaje, kwa sababu wewe unajielewa na ni wewe unaelewa yale unapitia. Ungetaka public ikusaidiaje? Kwa sababu watu watakuona na watu wataingilia kukusaidia.
Ningetaka
Tukuwe na imani. Neno la Mungu linasemanga, chochote mimi mtaniomba, I the Lord, I will give you.
Ndio.
Yes.
Okay.
Na Mungu hutumia watu wake.
Ni ukweli. Hata hiyo ndio ombi niliomba juzi, nimwambia Mungu nitumie mtu from nowhere. Isikuwe familia yangu. Nimtumie mtu from nowhere mwenye umeguza moyo wake. Juu hai inapitia na hao watoto si mzuri. Ukifika mtoto anataka kuchukua kamba, kijana huyo ako Broadway. Mpaka naongelesha mtoto, mimi mwenyewe nilikaa sasa kama mwalimu wake. Na lakini Mungu aliingia kati akanisikiza. So naona ilikuwa machungu. Hawa wengine unapata kwa takataka huko. Mpaka watu nini nilipewa majina mama ya watoto wengi. Na si wengi juu ya shida. Sasa wanaona ni wengi. Hiyo ndio jina nilikuwa naitwa hata kwenye nilitupiwa vitu nje. Nilipewa jina na sikushindania. Nasema na venye naombanga Mungu, kwani Mungu wake amsikiangi?
Ushaiambiwa hivyo?
Nishaiambia hivyo.
Ndio.
Na venye ni muombaji mkubwa, pasta mzima, kwani Mungu wake apitiangi kwenye yako?
Ndio.
Mungu atakuja. Na maybe anaweza kuja kwa sababu ya hii video ambayo tunachukua hapa. Ningeomba uweze kutueleza. Nikiwaangalia naona ni kweli mnaumia.
Ni ukweli.
Ndio.
Umekuwa ukifanya nini ndio mpate chakula? Ama umekuwa ukifanya kazi gani?
Kazi sahi hakuna. Hakuna kabisa hakika. Nilikuwa nafua na nilikuwa nafulia watu watatu kwa wiki. Hao watu sahi nikabaki na mmoja. Sasa hata hiyo mmoja sahi sina. Mimi ni mtu wa kuomba. Hata huyo pasta mwenye mkutuma hapa, nikikuambia huyo pasta alikuwa ananitumia saa zingine 300, chukua nunulie watoto chakula. Kuna rafiki yangu mwingine huko alikuwa anakuja hapa akipata kama watoto wanalala njaa, ananiambia hapana, hufai kulala njaa na watoto na tuko. Aninunulia hata kaunga kilo 1. Hiyo unga ndio nikipika niwagawie ya kubeba kesho sababu ya shule. Si tunajinyima tusikule, lakini hao wakule wapate ya kubeba kesho. Na unaona huyu hapa hafai kukaa bila chakula. Juu anatumia dawa ya 7,000 kwa mwezi ya kumeza. Hiyo pesa pia nilikosa kabisa, pesa ya dawa. Na daktari aliniambia hafai kukaa hivyo bila chakula. Hizo dawa ziko na nguvu, itamweza. Sasa mimi kenye naweza omba, upande wa matibabu waniangalilie huyu, upande wa masomo watoto mnisupport, na upande ya nyumba na chakula kama sijapata mahali. Naye Mungu akinijalia nipate mahali ama niweke ka business, naweza simama upande wa chakula. Lakini kwa saa hii nyumba venye unaona hii nyumba niko na mwaka sijalipa. Mwaka mzima sijalipa nyumba. Ni changamoto kubwa sana. Hiyo ndio naomba.
Watu ambao wananiona,
Ndio.
niongee na hii. Watu wa Senior Dave Foundation Team,
Ndio.
najua tumesaidia familia mingi na tunaendelea kusaidia familia mingi. Na waomba tu tuingilie hapa kati, tuweze kusaidia hii familia, tuweze kuwaokoa kwa hii shida ambayo wanapitia, na tuweze kusaidia huyu mama ambaye ametueleza.
Najua nyinyi wote mnaweza kusikia mzee, unaweza ukamuona akiwa mzima saa hii, lakini masaa ingine itakuwa ni baraa. Sio kupenda kwake, sio kupenda kwetu, ila ni Mungu tu ni anajua ni kwa nini. Naomba tu tuweze kuwashika mkono. Naomba kutokee ma sponsors waweze kusimama na hii familia. Naomba tuweze kusaidia hao watoto waweze kusoma. Naomba tuweze kuwalipia hii nyumba, ndio hata huyu landlord isifike pahali achoke. Kwanza tunamshukuru sana landlord kwa sababu ya kusimama na hii familia. Mimi nikiangalia hapa director, unaweza ukamulika, naona sufuria zinaonekana mara ya mwisho kupika sijui niseme lini. Naomba tu tuwanunulie chakula, naomba tu tuweze kuwashika mkono, na pia kama itawezekana nitauliza mamu anaweza taka tumwekee kazi gani yenye itamsimamisha, yenye itafanya leo hao watoto na wale watu walikuwa namuita mama watoto wengi wakuje kuaibika siku moja. Mungu saidia, Mungu tuma malaika wako aweze kushikilia hii familia. May God of Israel, may God all of all of things that you usually see in this world, God come for this family. Let's save this family. Tumesikia mpaka mtoto imefika pahali penye alikuwa anachukua kaba akajinyonge, lakini Mungu ni kama alimsimamisha akamwambia, niko jiani nakuja. My mama anamwaga machozi kwa sababu ya shida. Hakuna mtu anatakanga shida na hakuna mtu anachukia kukaa maisha mazuri. Naomba tu tuwatengeneze maisha, hata kama haitakuwa mzuri vile, wacha ikue wako na raha ya kuishi duniani kama sisi. Naomba tuwashike mkono, naomba tuwashike mkono. Ukituma 50 bob yako, ukituma 100 yako, jua haitapotea. Tutawashikilia na tutawainua. All my people, naomba muweze kuingia. Remember, mimi sina anything. Nawaletea huyu mama ndio tuweze kumshikilia, utoe kachwani kako na ndio tuweze kusimama na hii familia. Nyinyi ndio mnanitumanga, mnaniambia ndio utuletee hao. Tutawashika mkono. Naomba tu tusiwaache wakihangaika na tumeona. Naomba tu tuwashike mkono. Hata huyo mwenye nimesikia certificate iko shuleni, naweza omba tu watu wangu tuingilie kati, tuende tutoe hiyo certificate na tumpeleke shule asome. Hata kama ataenda asome kosi ya 2 years, najua kuna mmoja atasimama na yeye na ataweza kusoma. Watu wangu, kujeni sasa. Mami, naomba tu nitoke hapa nje kidogo, niende dukani niwabaie tu chakula ya leo.
Sawa.
Si mtafurahia?
Shukuru.
Kuna kitu ingine ama kwanza niendee chakula at least.
Hii ndio barua wa surgical planning yangu.
Hii ndio barua ya Kenyatta National Hospital.
Ndio.
Radiological Request Report Form.
Ndio.
Patient Benard Ochieng.
Nasema. Yes.
Hizo ndio madawa huwa anatumia.
Hii madawa ndio natumia.
Hii madawa unanunuanga kila siku.
Hii si
Akinunua 7,000 anatumia mwezi mzima ya kuzuia hiyo kuanguka anguka na pressure pia, kuna pressure.
Thank you so much.
Hata hiyo unamuona hapo akiangalia watoto wake huwa analia.
Mzee.
sasa niliambiwa nisiwe mtu wa kukasirika, kuwaza na kushtuka yani.
Akiangalia watoto wake huwa analia.
Sasa unaweza kuta saa ile wanataka kulala njaa, hiyo kiti inaenda inanigonga akili, inabidi niwaze sababu nashindwa nitataka kulala na wao njaa namna gani. Halafu siku hiyo mpaka ni converse.
Hivyo ndio inanifanya mpaka niwaze, alafu mpaka nishtuke.
Zima hiyo simu kwanza.
Sasa hiyo ndio madawa. Hii MRI marafiki ndio walinisaidia siku moja. Hiyo ndio results za MRI.
Malai ni scan.
Sasa scanning ya kichwa ndani
Najua ukimwambia hivyo hawezi akajua. You're supposed to.
ilifanywa na KU referral.
Hiyo ni Thika Clinic Day Service.
Hii the first picture. Hii ndio ilipigwa ya kwanza ya macho.
Hii ni ya kwanza rafiki tu kama nyinyi tu,
Sasa hii ndio ilipigwa MRI.
Hii ndio ilikuwa ya kichwa.
Sasa hii ndio ilikuwa sasa kichwa na macho walipiga yote.
hii ya recently
Kuna mpaka ya mwili.
Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital.
KU referral.
Yes.
Rafiki tu pia ndio alijitokeza akanipiga picha ya hii ya kwanza. Yeye aliona watu sasa kuna mwenye ananikaribia. Alikuwa anaitwa Bogwa. Yeye ndiye alinipelekanga kwa hiyo hospitali sababu anajulikana hapo, ndio nikafanyiwa hiyo. Lakini vile haikufanya, ndio sasa kwanza kuenda hospitali, ndio sasa nikaenda Kenyatta. Sasa Kenyatta nilifika sababu nilienda Lions, macho ndio ilikuwa inanitembeza. Sasa Lions waliniambia wana deal na macho typical. Sasa hiyo macho hii yangu imeshikana na kichwa, hawawezani nayo. Kuna rafiki tena akanisaidia tena, yani akanikujia tena juzi, wamejaribu, lakini sasa inasemekana kwamba mishipa yenye imetoka kwa jicho imeenda mpaka kwa ubongo, ndio sasa unasema inaleta kuanguka kwangu. Sasa hizi mishipa
So hauwezi ukafanya kazi.
Hawezi.
siwezi kufanya kazi total,
Hata aliandikiwa barua. Hiyo barua ni venye imepotea hapa, tu imepotea wapi?
kwa tu hapa mzuri.
Hafai kufanya kazi yetu, labda kama tuseme business ikipatikana yeye afanye kitu yanakaa kama na labda tuwe na yeye hapo juu mambo ya kuanguka, afanye vitu kama biashara, lakini vitu mzito nini asifanye,
Hawezi.
hawezi.
Watu najua mumeweza kusikia familia ile mambo wanapitia, ya kwamba huyu ambaye tunaona hapa anaitwa Benard hawezi akafanya kazi yeyote, kwa sababu pia akisikia tu sauti ambayo hakuwa na expect inamuaffect. Tumeona wakati simu imeweza kuingia amestuka, sio kupenda kwake, ila ni ugonjwa. Naomba tuwashike mkono, tuwasaidie, na guys, najua mtafanya hivyo. Namba yetu ya usaidizi ni 0707 967 032, na ukisend ile kitu utatuma, najua itaweza kufikia hii familia na tutaweza kuwashika mkono na tutawaokoa, kwa sababu najua tutaweza. Najua mam tutaweza kumsaidia na ataweza kutoka kwa hii maisha. Mami, don't worry.
Hata watoto kustudy kwao ni shida sababu ya stima.
Don't worry. Don't worry mami.
Wanaendaga kwa marafiki. Kwa marafiki kuna mama ako na salon pale, unaona wanawakuta wameenda pale ndio wapate hiyo mwangaza ya kustudy. Haina stima hii. Hii nyumba iko hivyo.
Mnatumianga nini usiku?
Natumianga kando.
Kando. Na kando ni pesa pia.
15 bob. Sasa hiyo ni shida tena kubwa sana. Hakuna venye unaweza soma.
Okay. Mami, acha nikwambie one thing. Sijui mbona nasikia ni kama kuna sauti inaniongelesha. Inaniambia hii ndio mwisho yako ya kuteseka.
Amen.
Na naona Mungu anakuja na ako njiani.
Amen.
You will be happy by the end of this.
Amen.
Najua mafans wangu watapiga simu. Najua watatuma ujumbe.
Wengine wataitisha namba yako, nitawapatia
Wape.
na najua tutaweza kukusaidia.
Amen.
Watu wangu, kama uko na kitanda, kama uko na sufuria, kama uko na chakula, kama uko na mchele, tafadhali tu piga simu na itaweza kufika kwa hii familia. Andika ujumbe, tutakupigia simu tuweze kushika hii familia mkono. Najua mko na mambo, mko na vitu mingi watu wangu, mmebarikiwa. Wengine wanaumia, unaona pahali wao wanalala. Naomba tu at least hii nyumba naona iko na room mbili, ni kumaanisha hii nyumba hata inafaa ikuwe iko sawa. Watoto hata afadhali tuweke vitanda, tuondoe viti, wanalala vizuri, tubakishe kiti moja. Najua ita happen. Na kwa sababu nikiangalia mama umesema mara ya mwisho kukula ilikuwa lini?
Nimekaa muda.
Leo ni Tuesday,
Leo ni Wednesday. Leo ni Thursday.
Thursday.
Kutoka Monday. Walikula Monday mwisho.
Mumekuwa mkisurvive aje mami?
Ni ngumu. Ni ngumu juu sasa mimi nashindwa venye naweza fanya.
Ngumu marafiki.
Director,
Sasa marafiki
Ni ngumu.
naomba ufungue hiyo mwangaza ingie.
pia. Sasa
Ni ngumu.
hii ni card ya clinic.
Hii ni kadi ya clinic.
Ndio. Sasa hii iliisha. Sasa nikapewa hii ingine sababu ilikuwa na continue na matibabu.
Mami, wacha nitafute ka kitu mnaweza kula ndio at least maisha ikuwe fiti.
Okay.
Si mtanipea dakika kidogo tu niweze kukuja.
Sawa.
Nashukuru.
Asanteni.